Wataalamu wa utafiti nchini wameshauriwa kuanza kufanya tafiti kwa viumbe vya majini badala ya kuendelea kutafiti vya baharini pekee. Ushauri huo umetolewa na Rais Mstaafu Jakaya Kikwete wakati wa ziara yake ya kutembelea kituo cha utafiti na mafunzo ya ufugaji kilichopo chini ya Chuo Kikuu Dar es Salaam kilichopo wilayani Pangani mkoani Tanga. Amesema kuwa ni vyema wataalamu hao sasa wakaelekeza nguvu katika kutafiti samaki na viumbe vilivyo katika maji ya baridi.
Ni lazima tuongeze hii, hasa ufugaji wa samaki
Nani kule
maana sato wanaisha, sangara wanaisha.
Elsevier.
Sasa tukishindwa kuwazalisha nje ya habitat zao hizi za sasa, tutafika mahali tutapata tabu, unaweza kukosa hata samaki wa kula.
Hata hivyo, mkurugenzi wa Taasisi ya Sayansi ya Bahari, Dr. Margaret Kyawalyanga amesema kwa sasa chuo kinaendelea na tafiti mbalimbali ikiwemo viumbe walioko katika maji ya baridi.
Kituo hivi sasa kina sampuli za sato kutoka vyanzo mbalimbali nchini na tayari utafiti wa kubaini wale walio na uwezo bora zaidi wa kukua, kuhimili magonjwa na kadhalika ili watumike katika utoaji wa mbegu bora umekwisha anza. Na wanafunzi wetu wamekueleza vizuri hilo lengo na kwamba ni hasa hatimaye ni kusambazwa kwa wananchi. Tafiti za kufanikisha upatikanaji wa chakula bora cha samaki kutokana na vyanzo mbalimbali nchini. Mafunzo ya wanafunzi 10 wa ngazi za uzamivu na kati yao 8 wapo hapa kituoni wanaendelea na tafiti zao kama ulivyojionea na kupata maelezo yao. 4 kati yao ni kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kuliwezesha taifa kuwa na wataalamu stahiki wa kufanikisha programu endelevu ya uzalishaji mbegu za samaki.
Naye mkuu wa wilaya ya Pangani Zainabu Abdalla ameuomba uongozi wa chuo hicho kutoa mafunzo kwa wavuvi walioko wilayani humo ili waweze kunufaika na uwepo wa chuo hicho.
Changamoto kubwa ni kwamba vijana wetu wa Pangani bado hawajanufaika moja kwa moja na chuo hiki. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, sasa hivi wapo vijana nadhani takriban 7 mpaka 9 ambao wanafanya research kwenye shahada ya uzamivu. Lakini ukiacha hao, vijana wetu kama vijana wa Pangani ambao wanategemea kiwango kikubwa investment kwenye sekta ya uvuvi bado hawajanufaika moja kwa moja na chuo hiki.
Amina Omar, Mtanzania Digital.